Hello, mambo vipi Tanzania? Linus M. Patrick hapa wa Kids Generation. Nichukue nafasi hii kukupongeza wewe ambaye unaendelea kufuatilia habari zinazohusiana na masuala mazima ya watoto. Nichukue nafasi hii kukukaribisha tena kuweza kuendelea kupata elimu mbalimbali, kwa sababu hivi vitu ambavyo unavipata hapa vinakuwa vimeandaliwa. Leo ni siku ya wafanyakazi, Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani. Unajua hizi sikukuu au maadhimisho ambayo tunayafanya wala haina tatizo. Shida ni kwamba maadhimisho tunayoyafanya haya yanaendana na hali halisi. Je, kila inapofika siku ya kuadhimisha kitu fulani kuna kuwepo na mabadiliko? Hii inakuwa hata katika familia. Unapokuwa unafanya kitu mwaka unakwenda, siku zinasogea. Je, hao watoto ambao uko nao unawalea wanabadilika? Mwanzo mkafanya maadhimisho hata miaka 10, lakini kuna mabadiliko yoyote? Kuna faida unaipata? Hicho kitu ndicho cha msingi. Kwa kufanya sherehe kubwa, maadhimisho, tukasherekea, haina tatizo. Kuna mabadiliko yanatokea. Je, zile changamoto, matatizo au tunakokwama tunatatua baadhi ya sehemu ya matatizo hayo, au tunaadhimisha tu ili siku ziende? Na ndio hiyo imekuwa tatizo, kufanya maadhimisho bila kujua mwaka jana tulikwama sehemu gani, mwaka huu tulikwama sehemu gani. Kwa hiyo niwatakie sherehe njema au mapumziko mema, lakini kuna mabadiliko yanatokea. Mimi binafsi naona hakuna umuhimu wote kusherehekea hizi siku kama hakuna kinachobadilika. Nawatakia muda mwema, lakini muendelee kufuatilia habari za watoto kupitia Kids Generation TV. Mwezi huu wa tano na kuendelea kutakuwepo na mabonasi na zawadi kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa Kids Generation na wanafamilia. Napongeze watu wote ambao ni wadhamini wetu. Kuna hawa Mwele Shilingi, kuna mama mdogo, mama mdogo saluni yule. Hawa ni watu ambao sasa hivi wanataka tuingie ubia, tufanye kazi kwa pamoja. Asante na niwatakie muda mwema. Karibu.